Yesu asifiwe. Mpendwa, kabla sijakuletea ujumbe wa leo, ningependa kusoma Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko, aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi. Tarudia tena mstari wa Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega. Yeye Mungu ndiye Alfa, yaani ni mwanzo. Yeye ndiye Omega, yaani mwisho. Anasema Mungu Yesu Kristo alikuweko, aliyeko na atakayekuja. Maana alikuwepo na yupo na atakuja. Maana yake ni kwamba ni yeye yule, kama ambavyo nasema Waebrania 13:8 kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega, yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Yeye alikuweko na yupo na ataendelea kuwepo, huyo Yesu Kristo. Nataka uamini neno hili, kwa sababu utakapoliamini neno hili ndipo utapokea wokovu wako, ndipo utapokea uponyaji wako, ndipo utapokea kufunguliwa kwako, ndipo utapokea muujiza wako, kwa sababu Yesu aliyetenda katika Biblia ndiye Yesu ambaye tunamhubiri sasa. Vile alivyotenda wakati wa Biblia ndivyo ambavyo anatenda hata sasa. Uweza wake na nguvu zake kamwe hazijabadilika. Yeye ni mwanzo wa kila kitu na yeye ni mwisho wa kila kitu, kama ambavyo waimbaji wetu wameimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale aliyotenda katika Biblia ndiyo ambayo anayatenda hata sasa na ataendelea kuyatenda. Ujumbe wangu katika usiku wa leo unasema usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Nazungumza na mtu ambaye anaogopa kwa sababu ya taarifa mbaya aliyopewa, amepewa na madaktari, taarifa mbaya amepewa na ndugu zake, taarifa mbaya amepewa na majirani zake, taarifa mbaya amepewa na walimu wake, taarifa mbaya imetokana na biashara yake. Nazungumza na mtu huyo, taarifa mbaya kuhusu ndoa yako. Usiogope, amini tu. Ni swala la kuamini. Twende katika kitabu cha Marko katika ile sura ya 5, nitasoma kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu. Mkutano mkuu ulimkusanyikia huyo anaitwa Alfa, anaitwa Omega, anaitwa mwanzo, anaitwa mwisho, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Alikusanyikiwa na mkutano mkubwa. Kila mahali Yesu alipokuwepo kulikuwa na mkutano, na si mkutano wa kawaida, ulikuwa ni mkutano mkubwa. Si kwamba mkutano unafanywa sasa. Unajua, sasa tunapofanya mikutano tunatangaza kwenye vyombo vya habari kama redio, tunatangaza kwa kutengeneza vipeperushi na kuwagawia watu, tunatangaza kutengeneza matangazo makubwa na kuyabandika mjini, tunatangaza, tunapita na gari, tunatangaza kwamba watu waje, lakini mara nyingine bado watu wanaweza hata wasishughulike, wanaweza hata wasijali, Lakini sivyo ilivyokuwa wakati wa Yesu. Kila mahali Yesu alipopita, watu walikusanyika, watu walimfuata. Na Biblia inasema mkutano wa Yesu ulikuwa ni mkutano mkuu. Watu hawakukusanywa kwa matangazo, watu hawakukusanywa, bali watu wenyewe walimfuata Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba aliporudi ng'ambo katika kile chombo, walimkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wake juu yake apate kupona na kuishi. Apate kupona na kuishi. Mkuu wa sinagogi, mkuu wa sinagogi, mkuu wa sinagogi Yairo alikutana na changamoto, na changamoto aliyokutana nayo ilikuwa ni kubwa. Binti yake mdogo, binti yake mdogo alikuwa katika hali ya kufa. Maana yake alikuwa mahututi. Na mimi ninaamini ya kwamba Yairo kama Yairo, inawezekana kabisa alimpeleka kwa madaktari, na inawezekana kabisa alikwenda kwa madaktari bingwa, lakini bado mtoto wake alikuwa na hali mbaya, na ameripoti kwa Yesu ya kwamba yu katika kufa, yu katika kufa. Akamfuata Yesu akienda kumwomba. Hakujali kwa habari ya cheo chake kwamba yeye ni mkuu wa sinagogi, hakujali, bali alichoangalia ni kwamba mtoto wake apone. Na alikwenda kwa Yesu akiwa na uhakika ya kwamba nenda na kuomba tafadhali, uje uweke mkono juu yake apate kupona na kuishi. Alikwenda kuomba msaada kwa Yesu. Basi neno la Mungu linasema akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakimfuata wakimsonga songa. Watu walimfuata Yesu wakimsonga songa. Wengine bila shaka walitaka kusikia neno la Mungu. Wengine bila shaka walitaka kuona kwamba leo Yesu atafanya nini. Kwa hiyo walikuwepo watu walikuwa na msonga songa. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 35, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Wakati watu wanamsonga, watu wanamsonga, msafara ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba mwendo haukuwa wa kasi, kwa sababu watu walimfuata Yesu, bila shaka walikuwa wanapigana vikumbo. Lakini napenda ujue kwamba wakati Yesu anaondoka na Yairo kwenda nyumbani kwake, njiani walikutana na mwanamke aliyekuwa na changamoto ya kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Na yule mwanamke alijisemea moyoni mwake baada ya kuteseka na kutabika kwa madaktari, kwa matabibu, akiwa ameuza mali zake zote, akiwa ameuza fedha zake zote, lakini bado hali yake ilikuwa mbaya. Neno la Mungu linasema alisikia habari za Yesu. Alisikia habari zipi? Ya kwamba vipofu wanaona, ya kwamba viwete wanatembea, ya kwamba waliopooza wanainuka, ya kwamba ambao wana magonjwa, wana mateso, wana mishiba, wenye pepo wanafunguliwa. Huyo mwanamke alisikia habari za Yesu, alisikia shuhuda ambazo Yesu Kristo alitenda kwa watu. Maana watu walipotendewa hawakuwa tayari kunyamaza kimya, Nataka nikwambie, huwezi kukutana na Yesu na akatenda muujiza kwako na ukanyamaza kimya. Huyo mwanamke alisikia, na ndio maana moyoni mwake alipata kuwa na imani kwamba mimi nitakwenda tu nikaguse pindo la vazi la Yesu, nina uhakika ya kwamba damu yangu ambayo imekuwa ikinichuruzika kwa muda wa miaka 12 itakoma. Huyo mwanamke alikuwa na uhakika, alikuwa na imani. Na unajua imani ni uhakika, sawasawa na kitabu cha Ibrania katika ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na uhakika, unakuwa na uhakika. Hebu ngoja tusome kidogo kuhusu imani. Ibrania sura ya 11 katika ule mstari wa kwanza ametafsiri vizuri imani kwamba basi imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika, ni uhakika. Unakuwa na uhakika ni kama mtu ambaye amefanya kazi, ameajiriwa kwenye shirika fulani, ameajiriwa serikalini. Anapokwenda kazini, anakuwa na uhakika kwamba mwisho wa mwezi lazima atapata mshahara wake. Ana uhakika kwamba atapata mshahara wake. Ndiyo hajauona, lakini kwa sababu anafanya kazi, ana uhakika kwamba atapata mshahara wake. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna jambo mtu analitarajia, ndiyo kweli hajaliona, ndiyo kweli hajaliona, analitarajia, hajaliona, lakini ana uhakika nalo, ana uhakika nalo. Ndivyo ilivyokuwa huyo mwanamke, ndivyo ilivyokuwa huyo mwanamke aliyekuwa na shida ya kutokwa na damu. Maana alisema moyoni mwake, ikiwa kipofu aliona, ikiwa kiwete alitembea, ikiwa aliyepooza aliinuka akawa mzima, ikiwa mwenye safura alipona, ikiwa bubu kiziwi alifunguliwa, mimi nina uhakika ya kwamba nitagusa pindo la vazi lake, nami nitapona. Alikuwa na uhakika juu ya nguvu ambayo Yesu alikuwa nayo, ambayo watu wenye shida walikutana nayo na wakafunguliwa na wakaponywa na wakapokea miujiza yao. Ndio maana alipomgusa Yesu, Biblia inasema mara damu zikamkoma, na Yesu akahisi nguvu imemtoka. Nazungumza kwa habari ya msafara wa Yairo, alikuwa anaelekea na Yesu nyumbani kwake kwa binti yake aliyekuwa mautiuti, ambaye alihitaji kuguswa na kuponywa apate kuishi. Yesu akaona nguvu zimemtoka. Imani inagusa, inavuta. Imani inavuta nguvu ya Mungu. Aliona nguvu zimemtoka, alijua ya kwamba ndio kuna watu wanamsonga, lakini alikuwepo mtu aliyemgusa. Na huyo mtu alimgusa namna gani? Alimgusa kwa imani. Ndio maana nguvu zikamtoka. Akasema, naona nguvu zinanitoka, yuko mtu amenigusa. Wanafunzi wakasema ni wengi wanakusonga songa. Akasema, najua ndio wapo walionisonga, lakini yupo aliyenigusa. Bwana Yesu asifiwe. Katika usiku wa leo unaweza ukaamua kumgusa Yesu. Unasema, mchungaji, mimi nitamgusaje Yesu? Nasema utamgusa Yesu kwa imani yako, imani isiyokuwa na mashaka, kwa imani yako ambayo una uhakika kabisa, yani una uhakika ya kwamba unaweza kupokea uponyaji. Ndiyo, na si kwamba unaweza tu, ni kwamba Yesu anaweza kukuponya. Ndiyo, anaweza kukuponya. Madaktari wameshindwa, ni wanadamu, lakini yupo ambaye hakuna neno gumu linalomshinda, anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madaktari walishindwa kwa kesi ya mwanamke wa miaka 12, lakini mwanamke alipomgusa Yesu alipokea uponyaji. Amua katika usiku wa leo, Toka ndani ya moyo wako. Wamekwambia shida hiyo haiwezekani, wamekwambia huwezi kuzaa tena, lakini nataka nikwambie yuko mwenye uwezo wa kukufanya wewe kuzaa. Huyo anaitwa Yesu Kristo, huyo anaitwa Mungu, huyo anaitwa Yehova Rafa, huyo ambaye Sarai alimwamini na akapata uwezo wa kubeba mimba. Unaweza ukamwamini katika usiku wa leo kama huyo mwanamke alivyomwamini, na Yesu akamwambia wazi ya kwamba binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, kwa amani uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Imani yake ndiyo iliyomponya, imani yake ndiyo iliyomfanya Yesu aachilie uweza na nguvu ya Mungu. Ndio maana nami ninakushauri katika usiku wa leo, haijalishi unapitia katika changamoto ipi, haijalishi una ugonjwa mbaya namna gani, ni kwa muda gani umeteseka. Inawezekana umelala kitandani, wewe umepooza kabisa, ndio umepooza una miaka 5, ndio umepooza una miaka 10, ndio umepooza una mwezi mmoja, ndio umepooza una mwaka mmoja, umelala umekata tamaa. Nataka nikwambie usikate tamaa. Mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12 hakukata tamaa. Oh, alijua atakwenda kwa Yesu na atapokea uponyaji. Natamani ungekuwa na uhakika wewe binafsi ya kwamba Yesu anaweza. Anaweza wasioweza wanadamu. Ndio hao wameshindwa ni wanadamu, hata walipoitisha vikao ikashindikana. Lakini mwanamke, unaweza kumwamini Mungu kwa habari ya uponyaji wa ndoa yako. Unaweza kumwamini Mungu kwa habari ya kuinuka tena kwa ajili ya biashara yako. Yeye anaweza. Huyo Mungu tunayemwabudu anaweza. Anafanya njia mahali pasipo na njia, anachipusha chemichemi za maji jangwani. Unaweza ukamwamini katika usiku wa leo. Amini hata kwa habari ya ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata yeye mwanamke aliyetokwa na damu aliamini juu ya shuhuda, alisikia habari za Yesu. Maana yake nini? Alisikia shuhuda watu wametendewa. Na we amini kupitia ushuhuda wa mwanamke huyu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Na utapokea muujiza wako. Hata kama unaumwa kansa, utapokea uponyaji. Hata kama wanasema una virusi vinavyosababisha ukimwi, utapokea uponyaji. Hata kama unaambiwa moyo wako mkubwa, moyo wako utarudi kwa kawaida. Hata kama umeambiwa moyo wako una tundu, moyo wako utaziba. Hata kama umeambiwa una sukari, sukari yako itarudi kwa kawaida. Hata kama umeambiwa una BP, BP yako itakuwa kawaida. Mwanamke akapokea uponyaji. Wakati Yesu anapokea ushuhuda, ndipo muda ulipokuwa unazidi kwenda. Wakati Yesu anataka kujua kwamba nani amemgusa, na mwanamke akajieleza. Jua na elewa kwamba wakati huo walisimama kutaka kujua nani aliyemgusa Yesu, na hata nguvu zikamtoka. Kwa hiyo pale walikaa, na baada ya muda walipokaa, ndipo wakaja watu wakawa wametoka kwa yule mkuu wa sinagogi, wakamwambia kwamba huna sababu ya kumsumbua mwalimu, kwa sababu binti yako amekwisha kufa. Unajua, mgonjwa anaweza kuwa mgonjwa, lakini akishakufa basi tumaini limekwisha, kwamba anakwenda kuzika. Na wale watu hatuwezi tukawalaumu, walikuja kumwambia ukweli kwamba kama angalikuwa wakati kwa maututi, inawezekana angeweza kuponywa na Yesu. Maana yake walimwekea mipaka, walimwekea mipaka. Nataka nikwambie na kuletea habari za Yesu Kristo ambaye utendaji kazi wake hauna mipaka. Wanadamu ndio wana mipaka, lakini Mungu hana mipaka. Utendaji kazi wake hauna mipaka. Pale ambapo akili ya mwanadamu imegota, bado Mungu wetu anaweza. Nawezekana katika usiku wa leo ninaongea na mtu ambaye akili yake imefika mwisho, yaani umefika mwisho kabisa, hauwezi tena kufanya chochote, umekata tamaa kabisa. Lakini mimi nataka nikwambie yuko Mungu ambaye unaweza kumwamini. Walipomwambia usimsumbue mwalimu, binti yako amekwisha kufa, neno la Mungu linasema Yesu aliposikia neno lile, Yesu aliposikia neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Na mimi nataka kukwambia mtu wa Mungu, usiogope.
Wewe amini tu. Ninaposema amini tu, si kwamba ninakwambia maneno tu. Ninataka uamini juu ya Yesu Kristo na juu ya neno lake na juu ya shuhuda zake na juu ya nguvu zake, ya kwamba yeye anaweza, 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 anaweza kabisa. Na ndio maana Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, umeambiwa kwamba binti yako amekufa, usiogope. Maana kwa vile alijua Yairo, basi atakuwa ameogopa kwamba binti yake ameshakufa. Basi alimtaka Yesu aende akamwekee mkono amponye ili apate kuishi. Sasa ameshakufa, basi inawezekana ilikuwa ni basi. Lakini Yesu akamtia moyo, niko kwa ajili yako katika usiku wa leo. Nimekuja kukutia moyo kwa neno la Mungu Baba. Nimekuja kukutia moyo kwa neno la Mungu Mama. Nimekuja kukutia moyo kwa neno la Mungu binti yangu kijana. Nimekuja kukutia moyo ya kwamba usiogope. Wewe amini tu. Umri wako umekwenda, au una miaka 45, una miaka 47, usiogope, hujaolewa. Amini tu. Madaktari wamesema ya kwamba tumbo lako huwezi kuzaa tena. Usiogope, amini tu. Tunaye anaweza. Siku moja nilikuwepo kanisani ChemiChemi za Uzima, akaja binti mmoja akaniambia, mchungaji, nimekwenda kupima hospitalini nikaambiwa kizazi kimeoza. Nikaambiwa kizazi kimeoza. Mchungaji, maana yake sitazaa. Nikasema hii ni taarifa ya madaktari, lakini yuko Mungu mwenye uwezo wa kufanya kizazi kilichooza kikaweza kuwa kizazi kilicho safi na kikaweza kupokea mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaitwa Yehova Rafa. Ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye uwezo wa kurekebisha, ni Mungu mwenye uwezo wa kutengeneza. Nikasema Yesu anaweza. Nilipoomba, baada ya siku chache nikapata taarifa kwamba amebeba mimba. Amebebea wapi hiyo mimba? Katika kizazi ambacho Mungu alikirekebisha akakifanya kuwa kipya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usiogope, akamwambia usiogope, maanake akamtia moyo. Ikiwa umekuja kwa Bwana wa uzima, ikiwa unaniamini mimi Yesu, usiogope. Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu, ikiwa unamwamini Yesu, ikiwa unamwamini Yesu, ikiwa unaliamini neno lake, usiogope. Na neno la Mungu linasema ya kwamba basi akamwambia usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yohana na nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Ya kama kawaida, mtu anapokufa watu lazima walie na kuomboleza. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hajafa bali amelala tu. Huyo ndiye Yesu. Huyo ndiye Yesu ambaye tunanena habari zake. Watu walipokuwa wanaomboleza, watu walipokuwa wanalia, akasema, kwa nini mnafanya ghasia? Kijana hakufa bali amelala. Neno la Mungu linasema wakamcheka sana. Ya, wewe unaweza ukasema kwamba wanini wamemcheka? Maanake wamejua mtu akisha kufa amekufa. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Akamshika kijana mkono, akamwambia talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Haleluya! Usiogope, yuko Yesu anaitwa Bwana wa ufufuo, na utendaji kazi wake haujabadilika, anatenda kazi hata sasa. Yeye aliyemfufua mtoto wa Yairo ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukufungua, Ana uwezo wa kufufua biashara yako, ana uwezo wa kufufua ndoa yako. Anaweza, anaweza, anaweza. Wewe usiogope, amini tu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Yesu wa Biblia anafanya kazi hata sasa. Tumemwona, tumeshuhudia, si katika Biblia tu, hata katika utumishi tunaofanya. Tumeona watu wenye kansa wakiponywa, tumeona watu wenye ukimwi wakiponywa, tumeona ndoa za watu zikipona, tumeona watu wakifanikiwa kwenye masomo, tumeona biashara za watu zikiinuka. Wale waliomkubali Yesu wakamwamini juu ya uweza wake na nguvu zake. Tumeona watu wakiokoka, wale ambao maisha yao yalikuwa ni mabaya wakabadilishwa. Si kwamba tulimwona mwanamke Msamaria tu aliyekuwa amemwamini Yesu, bali tumeshuhudia kwa macho, na sisi wenyewe ni mashahidi wa mambo hayo, kwamba Yesu ametuokoa, kwamba Yesu amebadilisha maisha yetu. Wanafunzi walisema, inawezekanaje neno hili? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu katika usiku wa leo, wokovu inawezekana. Yesu peke yake ndiye ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Na mimi nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, kimbilia kwa Yesu. Nyakati tulizo nazo ni nyakati zenye kutisha, ni nyakati za kuogopa. Oh, hatukujua kwamba kweli nyakati kama hizo zitafika, lakini ndizo nyakati. Macho yako yanaona, masikio yako yanasikia mambo ya kutisha yanayofanya kazi ndani ya mataifa. Ni wapi na wapi watu wanakwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu alimuumba mtu mke na mume akawabariki, lakini wanadamu wanasema kwamba mwanaume anaweza kaoana na mwanaume mwenzake, mwanamke anaweza kaoana na mwanamke mwenzake. Hii inatisha. Dunia imefunikwa na giza. Nami nataka nikushauri mtu wa Mungu, kimbilia kwa Yesu, mwamini Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana wewe utakuja kuwa nuru, na ukiwa nuru utang'aa gizani, na wala giza halitakuweza. Ninakushauri baba, ambia familia yako. Ninakushauri mama, yaambie familia yako ya kwamba ni wakati wa kuja kwa Yesu. Yaani ni wakati wa kumkimbilia Yesu, ni wakati wa kumfanya Yesu kuwa Bwana. Mambo hayo hayaendi kwa kusema maneno mengi, mambo hayo hayaendi kwa kufundisha, maana hilo ni giza linakamata watu, linakamata akili za watu, linakamata vijana wetu wa kiume watamani kuwa wanawake, linawakamata mabinti zetu watamani kuwa wanaume. Hiyo ni giza limewakamata watu. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Anasema mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Ibrania, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kimbilia kwa Yesu, mtu wa Mungu. Yesu karibu kurudi. Ni wakati wa kukimbilia kwa Yesu. Yako mambo yatatokea katika dunia hii ambayo hutaweza kuyamudu kama usipokuwa na nguvu ya Yesu Kristo. Ndio nasema nina hirizi. Nataka nikwambie hirizi haitakusaidia. Nataka nikwambie chale halitakusaidia. Nataka nikwambie dini yako haitakusaidia. Yesu peke yake ndiye msaada wa kweli. Yeye ndiye mwenye nguvu. Amini tu, usiogope. Amini tu, usiogope. Shalom. Wakati huu sasa, baada ya neno hilo ambalo umelisikia, ni wakati ulio mzuri kabisa ambao sasa nataka kuomba na mtu ambaye anasema, mchungaji, hakika mimi nimekuelewa na kwa hiyo ninaamua kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikiliza mtu wa Mungu, si kwamba tunatangaza wokovu wa Yesu Kristo bure. Sisi tulikuwa ni wenye dhambi, tumestahili hukumu na mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu kwa namna ya ajabu sana, akampenda mwanadamu kwa namna ya kipekee aliyemuumba, Kwa sura yake na kwa mfano wake. Hata alipotengana naye alitafuta namna ya kumrudisha, na ndio maana akamwachilia mwana wa pekee Yesu Kristo, akaja duniani na kufa msalabani. Alikufa akiwa amebeba dhambi za wanadamu wote, na ndio maana siku ile wakati anakufa giza kuu lilitanda na Mungu akatengana naye kwa kitambo, na Yesu akasema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo alichukua dhambi za wanadamu wote, akazikwa na kufufuka, na kaburi halikuweza kumshika na mauti haikuweza kumshika, kwa sababu alilipia gharama kikamilifu. Gharama ya wokovu wetu imelipiwa kikamilifu. Ndio maana leo ukitubu unapata masamaha ya dhambi. Kwa yule ambaye anasema, mchungaji, mimi niko tayari leo, nataka kutubu, kama mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume alivyosema, tubuni basi dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa za kuwako kwake Bwana katika maisha yenu. Utakapotubu dhambi zako zitafutwa na Yesu atakuja ndani yako na utaishi maisha ya burudani na ya amani. Nani anasema mimi niko tayari? Sema na mimi mchungaji wako maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu, baada ya kusikia neno, nimekubali, ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu unisamehe. Napokea masamaha ya dhambi yaliyopatikana pale msalabani. Kwa wewe Bwana Yesu kumwaga damu yako, napokea. Leo hii na kukataa shetani maishani mwangu, na kukataa kabisa. Nakubali Bwana Yesu we Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu moyoni mwangu ufanye makao Bwana Yesu. Ninaomba Bwana Yesu lifute jina langu katika kitabu kile cha hukumu, liandike leo katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Weka mkono wako kichwani. Baba, nasema asante kwa ajili ya mtu huyo ambaye leo amekubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba neema yake mwezeshe kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kila nira na kila kifungo na kivunjike leo kwenye maisha yake kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, nikupe hongera sana kwa wewe ambaye umefanya ukiri wa sala hii. Elewa kabisa ya kwamba umesamehewa dhambi zako.